Hello Africa, hello Tanzania, hello team binti yangu. Sasa tukiachana na hiki kinachoendelea between Baba Joan pamoja na Mdoli wakigombana kuhusiana na kwamba ni kwa nini Baba Joan kwa sasa anampenda sana mtoto aliyezaliwa Jay kuliko namna ambavyo anampenda na anatakiwa kumpenda mke wake Mdoli. Sasa hayo ni yale ambayo nafikiri kwamba tutayachambua huko mwishoni kabisa. Cha msingi zaidi ni kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Kizibo. E bwana, Kizibo tuliweza kushuhudia kabisa mwishoni mwa episode amekamatwa na wahuni na wanataka kwenda kumfanyia kitendo kibaya kabisa, na maanisha kumbaka. Sasa ilionekana kwamba ilikuwa ni ndoto ambayo aliipata Baba Joan. Sasa isije ikawa ni kweli, na nahisi kabisa ni tukio ambalo liliweza kutokea, na moja kwa moja tayari Baba Joan amepata huruma na kuamua kumtafuta Kizibo aweze kumrudisha hapa nyumbani waishi kama kaka na dada. Lakini pia hata Mdoli amekubaliana na Baba Joan kuhusiana na maamuzi ambayo anataka kuyafanya. Sasa subscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, alafu twende nikwambie madhara makubwa ambayo yatatokea kama Baba Joan pamoja na Mdoli watamleta Kizibo kwenye hii nyumba. Kwanza tukumbuke kwamba hapo awali tayari Mdoli ameshamzaba vibao vya kutosha, ameshampiga vibao vyenye kilogramu nyingi zaidi ya 120. Sasa unafikiri kwamba Kizibo kama atarudi hapa ndani ataendelea kuwachekea chekea? Ni kweli kwamba hapo mwanzoni kabisa atamchekea vizuri kabisa Mdoli, atapretend kuwa mwema kwa Baba Joan, lakini nafikiri kwamba kuna kitu ambacho atakipanga kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba analipiza kisasi, kwa sababu hata kama ungekuwa ni wewe, kwa kibao ambacho alishushiwa na Mdoli, kibao kama kimetoka mbinguni, sidhani kama ungevumilia kitu kama hicho hapo. Ile ilikuwa ni aibu, sijai kuona kibao kikali kama kile pale. So nafikiri kwamba wanatakiwa kuwa makini kumleta hapa Kizibo. Ni vizuri kumleta humu ndani kwa sababu hawawezi wakamtenga kwa sababu ni ndugu yao, lakini kitu ambacho nawashauri zaidi ni kuongeza umakini, kwa sababu mwanadamu kama Kizibo sio wa kumwamini kabisa, kwa sababu tumeweza kuona hata Semendu rafiki yake na Fasheni aliweza kumdhamini na kumshikilia ama kumchukua Kizibo na kumuhifadhi nyumbani kwake, lakini mwisho wa siku kuna taarifa mpya ambazo nimezipata ya kwamba Kizibo kwanza amemgombanisha Semendu na mpenzi wake, lakini mbali na hayo tayari aliharibu ujauzito wa mpenzi wake na Semendu. Sasa kama ameshindwa kustahili ama ameshindwa kupokea fadhila njema kabisa kutoka kwa Semendu, yani kama Semendu mwenyewe ambaye alimuokoa kutoka kwenye ujinga ambao walikuwa akiufanya pale, tuliweza kuona alikuwa ameanza kufanya biashara ya kuokota makopo pale. Sasa aliweza kusaidiwa vizuri kabisa na Semendu kwa huruma zake, lakini mwisho wa siku amekuja kumlipa mabaya kama hayo hapo. Hii moja kwa moja inaleta tafsiri ya kwamba Kizibo ni mtu ambaye hana shukrani na sio rahisi kuweza kubadilika tabia zake. Wote tumeona namna ambavyo wale wote ambao walikuwa wakifanya vitu vya hovyo zaidi ya hata Kizibo, yani vitu ambavyo Kizibo anavifanya ni vya kitoto sana ukilinganisha na vitu ambavyo Sonia aliweza kuvifanya, lakini pia Loy aliweza kuvifanya. Lakini kwa sasa tumeweza kuona ni kwamba wameamua kuachana na mabaya yote na wamemfuata Mwenyezi Mungu. Kwa sasa wanatenda mambo mema, lakini hii ni tofauti kabisa kwa Kizibo. Sidhani kama kitu kama hiki kitatokea kwa upande wake, kwa sababu ana moyo mgumu, ana roho mbaya, sijawahi kuona. Sasa tuone ni kipi ambacho kitatokea hapa, kwa sababu hii ndoto ambayo ameipata Baba Joan ni kama vile kuna mtu ambaye amemfanyia kitu kama hiki hapa, aweze kuona namna ambavyo ndugu yake anateseka. Si enjoy sana, akumbuke kwamba kuna mdogo wake ambaye anateseka huko laiani, anatakiwa kupata msaada. Yeah, kitu kama hicho hapo. So nafikiri kwamba ni vema kama atapata kumsaidia mdogo wake asiteseke kama jinsi ambavyo tumeweza kuona namna ambavyo anahangaika mara baada ya kufukuzwa na Mr. Semendu. Sasa kitu ambacho ni cha msingi zaidi ni umakini unatakiwa wa hali ya juu, kwa sababu wanakuja kumleta Simba humu ndani, na ukijaribu kuangalia swala wamejaa sana humu ndani. So Simba siku zote tunafahamu akikaa karibu na swala kinachotokea tunakifahamu, kuna mtu analiwa hapo, yani kuna kiumbe kinaliwa hapo. So nafikiri kwamba anatakiwa kuwa makini sana Mr. Baba Joan, lakini huenda ikatokea kweli akabadilika tabia zake, lakini sio simple. Na kitu ambacho nafikiri nilikwambia kwamba tutakichambua kwa wakati huu hapa ndo umewadia sasa. Lakini pia usisahau kucomment na kutuambia ni kipi ambacho unafikiri kinatakiwa kifanyike, ni kipi ambacho unamshauri Baba Joan akiongeze kwenye tamthilia hii hapa ili izidi kupamba moto, ili izidi Kuwa mpya kabisa, lakini itakuwa ni vema kama utatoa pongezi zako kwa Baba John baada ya kupata kamtoto ka kiume ka Jay, katoto kasumbufu kweli kweli, katoto ambako kanamfanya Baba Joan ashindwe kabisa kumthamini mke wake, hali ambayo inampelekea mke wake aanze kumuonea wivu mtoto wake mwenyewe, kwa sababu ametoa moyo kutoka kwa mpenzi wake, kwa sasa anapendwa yeye. Yani kifupi ni kwamba amemfanya mme wake Baba Joan amjali yeye na kushindwa kumjali kabisa mdoli. Sasa nafikiri kwamba tutarajie ugomvi kati ya mama pamoja na mwana kutokana na kwamba watakuwa wakimgombania zaidi Mr. Baba Joan. Hicho ni kitu ambacho nilikwambia tutakichambua. Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho umejifunza kutoka kwa Baba Joan au Mr. Abujubuju kama jinsi ambavyo anajiita mwenyewe kwa wakati huu hapa, na hiki sio kitu kingine, ni kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiplay part yake kama mzazi, kutumia muda mwingi kucheza na mtoto wake. Hii ndo inatengeneza siku zote uhusiano kati ya mwana na baba na mama na mtoto. Siku zote huwa tunaona watoto wa kiume wakikua wanawachukia sana wazazi wao wa kike au wazazi wao wa kiume, na hii ni kawaida kwa mtoto yoyote, na hii hapa inategemeana na inatokana kabisa na mazingira ambayo ulimwandalia mtoto. Yani kiufupi ni kwamba mama kama atatumia muda mwingi sana kucheza na mtoto wake, usitegemee wewe baba utakuja kupendwa hapo baadaye hata siku moja. Yani utapendwa, lakini yani kama heshima tu kwamba wewe ni mzazi wa huyo mtoto. Lakini kitu ambacho amekifanya Baba Joan hapa ni kitu ambacho nafikiri kitakwenda kuwafundisha watu wengi, yani kitawapa somo watu wengi, kwa sababu siku zote hata baba anaweza akapendwa na mtoto yoyote yule. Sio vile tunavyoambiwa kwamba mtoto wa kike siku zote huwa anampenda mzazi wa kiume na mtoto wa kiume siku zote huwa anampenda mzazi wa kike. Hapana, inategemeana na mazoea yenyewe. Sasa ukijaribu kuangalia hapo, kitu ambacho alikuwa kikifanya Baba Joan ni kucheza na mtoto wake, unafikiri kwamba mtoto akija kukua ataacha kumpenda wakati alitumia muda mwingi sana kukaa na babake? So nafikiri kwamba lazima Mr. Baba Joan atakuwa amefanya kitu ambacho kimekufundisha, na wakati huu mwishoni mwishoni kabisa mwa uchambuzi huu tutabiri ni kipi ambacho kinakwenda kutokea kwenye episode inayofuata. Nafikiri kwamba episode inayofuata tutaona namna ambavyo Baba Joan atakutana na mdogo wake.